In the coral reefs of Indonesia, the smartest of all is the coconut octopus.
Katika kitabu cha sauti cha mwanafalsafa na mzamia maji Peter Godfrey Smith kinachoitwa Other Minds, kinaangazia kwenye upana maisha ya pweza katika uwezo wake wa kufikiri na mabadiliko ya kushangaza ya kiumbe pweza. Haya ni mambo machache ambayo yatakushangaza kujifunza kuhusu kiumbe huyu asiyekuwa na uti wa mgongo, akiwa na seli za ubongo zinazomzunguka mwili wake wote. Pweza ni kiumbe machachari, mdadisi ambaye ana uwezo ambao unaweza kukushangaza sana. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Profesa, The Globe Documentary Kenya. Pweza wana mfumo wa neva na wastani wa karibu milioni 500 wa seli au seli za ubongo, hali ambayo inaweka kuwa na ubongo unaofanana na mamalia wadogo kama mbwa. Sio kama mbwa, binadamu au wengine. Neva zake ziko mikononi na sio kwenye ubongo. Kwanza ni kama ziko karibu mara mbili ya wingi wa idadi yake. Utafiti wa miaka 7 iliyopita unaonyesha kuwa pweza anaweza kufundisha kufanya vitu vidogo vidogo. Katika jaribio moja, pweza kadhaa waliweza kuwasukuma dagaa ili wapate tunzo. Pweza pia wanaweza kufanya majaribio kadhaa ya kuangalia na kukumbuka kwa kufunga jicho moja na kuacha lingine li wazi. Ni mchakato mrefu, lakini pweza alifanikiwa kulifanya tofautisha na wanyama wengine wengi. Katika jaribio la kuweza kuinua mzigo lililotajwa awali, pweza watatu walishiriki na kupewa majina ya Albert, Bertram na Charles. Albert na Bertram ndio waliokuwa wanafuata maelezo vizuri wakati Charles alikuwa anataka kuvuruga tu huo mzigo. Kama fujo hizo zilikuwa hazitoshi, Charles alikuwa akimwagia maji zoezi lolote alilopewa kufanya siku hiyo. Pweza ambao walikuwa na fujo waliripotiwa mara kadhaa wakiwa majini, wakiwemo wale waliofunzwa kuwasha na kuzima taa na kusambaza umeme kwa kutumia ndege. Katika chuo kikuu cha Otago kilichopo New Zealand, fujo zao zilikuwa zinasababisha gharama kubwa, hiyo iliwabidi kuwarudisha pweza hao majini. Katika maabara hiyo hiyo ya New Zealand ambayo ilikuwa inafanya jaribio la taa na kushindwa, pweza walikuwa wanaweza kutambua wafanyikazi wa hapo kwa kuonesha kuwapenda baadhi na wengine kuwachukia bila ya kuwa na sababu maalum. Kwa mtu anayemchukia akipita mbele zao lazima amwagie maji mgongoni na kwenye shingo. Pweza ni viumbe wanaopenda kucheza sana. Baadhi yao pweza waliokuwa katika maabara walionekana wakitumia muda mwingi kwa kurushiana makopo ya vidonge, kupiga kelele kwenye maji na kurukaruka huku na huku kwenye maji. Cha ajabu sana katika viumbe wengi kama pweza, huwezi kugundua kama ni jike au dume. Kama wakiwa wamejikunyata katika mikono yao, kama ni pweza dume huwa ananyoosha mkono wake kumpandia jike, na kama pweza jike akikubali basi manii yatapita chini ya mikono. Mara nyingi pweza jike huwa ana manii kwa muda kabla ya kuanza kurutubisha mayai yao. Hata hivyo, Profesa Stephen Lindquist ambaye amesomea tabia ya pweza anaamini kuwa pweza huwa wanasalimiana kwa mikono na tabia hiyo inawasaidia pweza kutambuana. Pweza wana mioyo mitatu. Mioyo yao inasukuma damu ambayo ina kijani na bluu.
Wanatumia shaba kama oksijeni yao badala ya chuma ambayo inatufanya tuwe na damu nyekundu. Pweza ana uwezo wa kubadilisha rangi na muundo wake. Wakati dume mwenye hasira akiwa akitaka kumshambulia pweza mwingine, mara nyingi atageuka na kuwa mweusi. Atainuka kutoka kwenye bahari na kunyoosha mikono yake kwa njia ambayo inakuza umbo lake. Wakati mwingine atainua vazi lake, sehemu yote ya nyuma ya mwili wake juu na kichwa chake. Hii inaitwa jina la Nosferatu, na kuwa na mwonekano wa kutisha sana. Pweza anaweza kujibana kwenye shimo karibu na umbo la mboni yake na kubadilisha sura ya mwili wake. Kutokuwa na mifupa au ganda siyo kawaida kwa mnyama aliye na umbo na uwezo kama wa pweza. Sifa hii inawafanya wawe katika hatari zaidi kwa wanyama wanaokula wenzio kwa kiwango kimoja, lakini pia huwawezesha kujificha. Pweza ni miongoni mwa wanyama wa ajabu na wenye maadili ya juu kihistoria. Na hapo ndipo natamatisha simulizi yangu. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Profesa, The Globe Documentary Kenya.
The Globe Documentary.